Ni wazi mpaka sasa vuta ni kuvute iliyokuwepo kati ya mchezaji Feisal Salum Abdallah na klabu yake ya Yanga imeshakwisha vema, kwa maana kikosi cha Yanga kilichoondoka alfajiri ya leo saa 10 na dakika 25, mchezaji Feisal amekuwa ni miongoni mwa wachezaji waliosafiri kuelekea nchini Mali ambako wanakwenda kukipiga na Real Bamako. Ikumbukwe kwamba siku ya leo saa 10 na dakika 25 alfajiri kikosi cha Yanga kimeanza safari ya kuelekea nchini Mali ambapo watacheza mchezo wa mwisho wa mzunguko wa kwanza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Real Bamako. Picha kadhaa ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zinamuonyesha Feisal akiwa na baadhi ya wachezaji waliosafiri na kikosi hicho maeneo ya airport kwenye ndege na maeneo mengine walipotua nchini Ethiopia. Ikumbukwe ya kwamba hawaondoki moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam mpaka nchini Mali, bali wanatoka Dar es Salaam wanatua Ethiopia, ndipo wanaanza safari ya kuelekea nchini Mali huko kukumbana na Real Bamako. Fei Toto ni miongoni mwa wachezaji walioondoka na kikosi. Hii inaleta tafsiri ya kwamba kile kilichokuwepo katikati sasa kimepatiwa ufumbuzi. Na ikumbuke ni siku chache tu rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi alizungumza kwamba anamuhitaji Feisal Salum arejee ndani ya kikosi. Nabi maneno machache aliyoyazungumza kuelekea huko nchini Mali, na mnukuu, kitu bora tumetanua matumizi ya mifumo yetu na tunaweza kubadilika kulingana na mpinzani ambaye tunacheza naye. Kwa ubora wake, hii ni faida yetu kubwa. Nimewaambia wachezaji kuwa kitu ambacho kitatupa thamani kubwa ni kwenda kuendeleza ushindi wetu. Hayo yalikuwa ni maneno ya kocha mkuu Profesa Nabi wa klabu ya Yanga kuelekea huko nchini Mali ambako watakipiga na Real Bamako. Dondosha maoni yako kwenye comment section. Je, unadhani ni wakati sahihi wa mchezaji Feisal kurejea ndani ya klabu ya Yanga ama wamezingua?